Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu watazamaji wa Temeke Yetu TV, na imani ni wazima kabisa wa afya iliyo njema. Na mada ya leo au ajenda ya leo tutaenda kuangazia swala la ulinzi shirikishi, na nchi sasa hivi iko kwenye swala ambalo la kudhibiti wezi ambao vijana hawajishughulishi, kazi yao hii ni kuiba, na wananchi wako katika swala la kuandaa walinzi ili kuweza kudhibiti wizi huo. Na hapa niko na mzee Mshauri ambaye atatuelezea njia zipi ambazo zinastahiki kutumia kwa hao walinzi shirikishi, au ni wapi watu gani ambao wako sahihi kufanya kazi ya ulinzi shirikishi, yani polisi jamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Habari za saizi mzee?
Mzuri, habari za kazi.
Kwema. Kwa majina?
Majina naitwa Venant Mrope au Mzee Ushauri.
Kuna janga ambalo linaendelea kwa muda huu, swala la wizi kwa vijana, na wananchi wameamua kuweka ulinzi shirikishi. Hili unalichukuliaje?
Hili ni kweli wimbi la wizi vijana wadogo wadogo kweli lipo, na mimi binafsi kwa kweli silifurahii.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema kwamba nalichukuliaje, nalichukulia kwamba si swala zuri. Vijana wanazagaazagaa, hawana kazi yoyote, wanazunguka mtaani toka asubuhi mpaka jioni. Baadaye mtu anajiingiza kwenye masuala ya wizi. Wizi kweli upo mitaani.
Na ukiachana na kwamba vijana au kuwapa tuhuma vijana kwamba ni wizi wanafanyaje, hivi unafikiri ni chanzo kinatokea wapi cha wizi?
Unajua bwana, masuala haya ya vijana kwanza tuondoe kwanza wizi. Masuala ya vijana kujiingia kwenye mambo mbalimbali, maanake kuna wizi, kuna uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya, kujihusisha kwa mambo mbalimbali ya uhalifu. Haya masuala yanatokana na kwanza misingi ya kule walikotokea. Kitu chochote kina msingi, kitu chochote kina chimbuko, na chimbuko kubwa la vijana ni wazazi. Sisi wazazi, baadhi ya wazazi wamesahau wajibu wao. Baadhi ya wazazi, mtoto akimaliza darasa 7 basi anamwacha. Kumbe mtoto anatakiwa apewe funguo ya maisha kuanzia unapomzaa mpaka anapofikia umri wa kujitegemea. Mzazi unatakiwa uhakikishe kwamba mwanangu ameshafikia umri fulani, anajitegemea, yuko wapi na anafanya nini na ana maisha gani. Ndio jukumu la mzazi. Lakini ukishaona tu mtoto amezaliwa, umeshamlea, amefika muda fulani, unaona kazi sasa. Huyu hapa alipo si anafanya tu mwenyewe. Akija nyumbani unamwambia wewe makamu hayo unashindwa kujitegemea, hata hela kula huna, hata nini na nini. Sasa ile tatizo lazima uelewe wewe mzazi kwanza unapohitaji mtoto, kwa sababu mtoto ni zawadi. Lazima ieleweke, mtoto ni zawadi, na mtoto anatakiwa apatikane kwa kuhitajiwa, kwamba mimi sasa hivi tumeshaoana na mke wangu na mume wangu, sasa hivi tunahitaji mtoto. Sasa je, kama tunahitaji mtoto, huyu mtoto tutakuwa ni wa nini? Tutamfanyaje? Bana, tunahitaji mtoto, mtoto wetu tunataka akizaliwa tumsomeshe, tumfundishe maadili mazuri, awe mtoto wa tabia mzuri kwetu sisi wazazi mpaka kwa jamii. Tumpeleke akasome, tumwelimishe, awe mtu mwenye maadili, yani awe katika jamii binadamu au mtoto mwenye muonekano, mwenye tabia mzuri. Lakini kuna wazazi wengine, zipo familia hapa nyingine, utakuta familia zile nidhamu zao mbovu, wengine wahuni, wengine wezi, wengine, yani zipo familia tofauti tofauti. Sasa zile familia kama zile ambazo hazijali maisha ya watoto wao, mara nyingi zile ndio zinazalisha wahalifu. Kwa hiyo uhalifu, wizi na matatizo mengine yanatokana msingi wa wazazi. Yaani kitu chochote kama msingi ukiwa mbaya, basi elewa hakitakuwa kitu kizuri, hakitakuwa na maendeleo mazuri. Matokeo yake tunazalisha kila siku vijana wasiokuwa na kazi, vijana ambao hawana nidhamu. Utakuta familia nyingine watoto wenyewe anamtukana baba yake, anampiga baba yake. Utakuta mzazi anasemwa tu, yaani mzazi anasemwa Kama mtoto mdogo unauliza yule anayemsema nani? Mwanae, mzazi ametulia tu. Sasa wewe kama mzazi, mtoto anapataje uwezo kama ule?
Mzee wangu, mada unaona ndefu, tutazungumzia siku nyingine kuhusu malezi ya wazazi kwa watoto. Leo tuko swala la ulinzi shirikishi. Kwa hiyo njia zipi unafikiri tuzitumie au wananchi wazitumie sahihi za kufanya ulinzi katika kijiji chao, kata zao, mkoa wao, mtaa wao?
Asante sana, hilo swali zuri sana. Unajua nchi yetu toka enzi ya Nyerere walianzisha jeshi linaitwa JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, na vile vile walianzisha jeshi la akiba lile, yani mgambo MG. Kijana inatakiwa aende akafunzwe kule ukakamavu, akafunzwe namna ya kufanya kazi, akafunzwe na mambo mengine ili kutengeneza vijana wakakamavu wenye maadili mazuri. Sasa vijana wale sisi tunao watu, vijana wameenda mafunzo ya JKT, vijana wameenda mgambo, wengine wapo wanazagaazagaa tu. Sasa kuhusu swala la ulinzi, lazima wale sisi tuwatumie kama shina au kata, tarafa, hata wilaya. Kwa mfano kwenye shina letu tunaangalia hapa kuna vijana waliopitia JKT au kuna vijana waliopitia mgambo. Wale sasa ndio wawe viongozi wa vijana watakaochaguliwa kulinda sungusungu. Na kuna maeneo mengine wanafanya hivyo, wako polisi jamii vijana. Hatuwezi kuachia polisi kwa sababu polisi hawezi kufanya kazi zote. Jeshi letu la polisi linafanya kazi mzito na liko bize wakati wote. Kwa hiyo limetengeneza polisi jamii. Ile polisi jamii ndio sasa wanakuwa wanawapeleka kwenye mitaa. Kuna maeneo mengine wako vizuri, lakini maeneo mengi sasa hivi wanaolinda ni vijana tu. Mjumbe anachukua vijana tu, vijana wake mtaani pale ambao hawana mafunzo, wengine wahuni, wengine nini. Siku moja nimekwenda sehemu, usiku nasikia redio inavuma, eti watu wanalinda lakini wanafungulia redio, hawana mafunzo yoyote. Kwa hiyo watumike vijana wale waliokwenda kwenye mafunzo ya kujitolea, wale ndio wawe viongozi wa kuwaelekeza, tengenezwe vikundi, tengeneze namna gani wale vijana tutawalipa, lazima wawe wanapata na wenyewe posho. Kwa hiyo hapa kidogo kila shina likitengeneza hivyo, nadhani wimbi la haya mambo wizi, udokozi, uporaji, hata ukabaji, ubakaji, hivi vitu vitapungua sana kama sio kuondoka, kwa sababu shina likidhibiti hilo, tunawajua sisi watoto wetu. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba nashauri kila shina litengeneze hiyo, na kama hatuna shina letu halina vijana waliokwenda JKT, basi unakwenda tu serikali za mtaa. Haiwezekani mtaa mzima ukose vijana kama hao ma MG wapo. Naongea na mwenyekiti, mwenyekiti bwana, kuna 1 2 3 tunaomba msaada fulani. Au mwenyekiti anaitisha mashina yote, anatengeneza hii kitu, wizi utakuwa hamna. Na kama utakuwepo basi utakuwa umepungua kwa kiasi kikubwa.
Pia kuna changamoto za kuwachukua vijana wa mtaani kufanya ulinzi shirikishi ama kumchukua raia au mwananchi awe mmoja kuwa kulinda katika eneo hilo. Je, athari ni ipi?
Huwezi kumchukua kijana ukamwambia bwana wewe linda, wakati haelewi, hana mafunzo yoyote ya ulinzi. Unajua kitu chochote kina mafunzo, ulinzi una mafunzo yake. Kwa hiyo ni kosa kwanza kumchukua mtu asiyepitia mafunzo ya aina yoyote ya ulinzi ukamwambia alinde. Yule analinda nini? Atakacholinda yule atalinda nini? Anajua kitu gani? Ulinzi anaujua yeye? Ile ni kosa na sio vizuri. Yule yule baadaye badala ya kulinda anatea hivi mtaani, majumbani mwa watu, watu wengine wanasahau vitu nje na nini, anaanza kutamani. Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza alikotoka huku ni mtu mbakaji mbakaji, unampa ulinzi, alafu hajajifunza. Wale wale sasa wanakuwa ndio wezi. Wanakuta kitu kimezubaazubaa hivi anachukua, kwa sababu hajapata mafunzo yoyote. Lakini tutakapowakusanya na kuwatambua, wala ni vigumu kufanya vitu kama hivyo. Watalinda vizuri kwa Wa usalama, lakini chini ya uongozi ya mtu ambaye amepitia jeshi, atawafundisha jamani, ulinzi unakuwa hivi, unakuwa hivi, unakuwa hivi. Ukitaka kukaa sehemu, unatake cover sehemu fulani, unatulia hivi, unaona uhalifu unafanyika. Lakini kumpa ulinzi mtu ambaye hajapitia mafunzo ya aina yoyote, hilo ni tatizo. Huo utakuwa sio ulinzi.
Sasa umesema kwamba watafutwe watu ambao wamepita JKT, wamepata mafunzo, ujue kwamba kuna gharama za pesa ambazo au posho ambayo kuwapa wale vijana. Kwa hiyo labda njia zipi umetoa wazo, njia zipi sasa wazitumie ili wale vijana wapate stahiki yao?
Sawa. Hilo ni swali zuri sana. Unajua kwenye shina, mashina yetu haya sasa hivi yana kaya nyingi. Unaangalia vijana wako wangapi? Vijana 30. Haya, vijana hawa mnakaa viongozi, vijana hawa tunatakiwa tuwape posho kiasi gani kila mtu kwa kila mwezi? Hawa inabidi tuwape 50,000 kila mwezi, kwa sababu ulinzi sio kazi ambayo wataifanya nje ya kazi nyingine ndogo ndogo watakazokuwa wanazifanya. Wao watakuwa wanafanya kazi usiku na watakuwa na shifti, sio tu leo kila siku huyo huyo mtu mmoja, hapana. Vijana tunao wengi. Kwa hiyo tukishajua hawa wale tunao vijana 50, hawa 30,000 30,000, sawa. Haya, jamii inachangiaje sasa? Wewe si unataka ulinzi? Unapotaka ulinzi lazima uchangie. Kwa vijana hawa kwa mwezi kiasi fulani, basi kila kaya itoe 2,000 au kila kaya itoe 1,000. Yaani unafanyika mchango ambao usiyemuumiza raia, usiyeumiza jamii. Na ukishapanga vile, unaitisha mkutano. Wananchi wanaitwa, jamani, wizi mmeuona? Tumeuona. Sasa tumepanga 1 2 3, mnasemaje kwa hili swala? Sawa. Kwa hiyo kila mwezi, yani unakaribia mwisho wa mwezi, wale wale walinzi wanachagua viongozi wao, wanazunguka nyumba hadi nyumba, wanachukua mchango, inapelekwa kwa mwenyekiti wa shina, wanaorodhesha vile wale vijana, inahesabiwa zile pesa, kila mtu anawekewa nini, ikifika mwisho wa mwezi wanapewa kila mwisho wa mwezi. Matatizo ya uhalifu yatapungua sana sana, kwa sababu kwanza vijana wetu tunawajua mtaani, fulani yule fulani yule fulani, na wakati huo huo lazima tuwape elimu, manake kuna wengine wanacheza kamari vijana hivi na hivi na hivi, na lazima tutengeneze vikundi, tuombe. Kuna watu wanafanya mikopo kuwakopesha bodaboda. Kuna vijana wengine wanatamani kufanya biashara, uwezo wa biashara hamna, unawachukua wale, unaongea nao vizuri. Wewe unataka biashara gani? Unataka biashara, unataka kufanya nini? Kama ni bodaboda. Na kila kijana atakuwa askari wa mwenzake. Mambo yataenda vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Neno la mwisho kwa washauri watazamaji wa Temeke Yetu TV.
Neno la mwisho ninalo washauri vijana, hawa vijana wetu tunapokuwa nao, wazazi tujitahidi sana kutoa malezi bora kwa watoto, ili hili wimbi la vijana waovu, wezi, waporaji, wabakaji tulipunguza. Yaani uwezo wa kulipunguza tunao, lakini wenye kulitaka kulipunguza hili ni wazazi wenyewe. Kae vizuri mwana na mwanao, ongea naye, umsihi, kwa sababu sasa hivi maisha magumu. Kijana akishafikia umri fulani akijiona hana kazi, anaanza kukata tamaa, anaanza kutokuelewa nini. Tuwafundishe kwanza wamjue Mungu, wajue uhalifu ni kitu gani. Pale kidogo tutapunguza hii wimbi la wizi, uporaji na mambo mengine.
Tulikuwa tunaongea na mzee Mshauri, naona ametuelezea athari za vijana ambao wako mtaani hawana kazi yoyote, na pia kutumia vijana au mtu asiyopita mafunzo ya ujeshi au JKT au ugambo, kwamba athari zake ni zipi. Kwa hiyo shika hilo moja tu kwamba Kuhusu swala la ulinzi shirikishi, ni bora wachukuliwe wale makamanda au maaskari ambayo hawajabahatika kupata ajira kwenda jeshini, ila wako tu mtaani. Hao ndio wawe walinzi shirikishi ama ni polisi jamii, ili kuweza kutulinda sisi. Asante kwa kuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ni mimi mwanahabari wako Hassan Nasoro wa Temeke Yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti pia. Komenti zako zitatufanya si kuendelea kuandaa vipindi mbali mbali. Bye bye.